Baada ya kutofanya vizuri katika mechi mbili katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dejan kutoka Simba, huyu ni Mserbia ambaye amesajiliwa mwishoni kabisa mwa usajili wa Simba uliofanyika hivi karibuni kabla ya kutambulishwa kwenye siku ya Simba Day. Hiyo pia ndio ilikuwa siku yake ya kwanza kuonekana uwanjani dhidi ya St George Ethiopia, kupewa dakika kadhaa ili kuweza kumtathmini na kumuona, ingawa mashabiki walimpokea kwa mpokeo hasi, sio chanya. Sasa pia katika mechi ya ngao ya jamii ama Community Shield ya mwaka huu dhidi ya Yanga, Simba waliweza kucheza na kupoteza mchezo huo kwa goli 2-1, la Simba likifungwa na Pape Ousmane Sakho ambalo lilikuwa goli la kwanza na mawili ya Mayele kutoka Young Africans. Dejan ameandika katika ukurasa wake wa Instagram ameandika waraka mrefu sana ambao ameandikia mashabiki wa mpira wa Tanzania, hususan mashabiki wa mpira wa Simba kutokana na kile ambacho kimetokea. Pili, ameweza kuwaomba msamaha kwa yote ile ambaye atakuwa huenda amekosea kwa namna moja ama nyingine, lakini pia kutoa ahadi kwa kujicommit kwamba atajisacrifice ili kuweza kufunga, kuhakikisha kuwapa furaha wana Msimbazi. As a professional player, watu wamejaribu kuweza kumsifu na kuweza kuona ni namna gani kwamba yeye mwenyewe pia naye ameshaiona hiyo changamoto ya kutokukubalika ndani ya muda mfupi baada ya crowd ama mashabiki wa Simba kuweza kuanza kumtathmini na kumuona kama ni mtu asiyofaa katika kikosi chao cha msimu mpya wa 2022-23 ambao kesho Simba anatarajia kucheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Geita Gold. Sasa story imeenda deep down, deep zaidi baada ya yeye mwenyewe kuamua kuandika katika Instagram page yake na kuweza kuambia wanasimba kwamba waendelee kuwa naye, lakini pia yeye atafunga na kuisaidia timu yake kupata matokeo mazuri. Endelea kusubscribe kwa kwanza kupata taarifa, habari na kila kitu.